Leo Halotel tunaelekea katika kuadhimisha miaka miwili tangu tuanze kutoa huduma kwa jamii ya Watanzania, huduma za mawasiliano. Sasa sisi kama wafanyakazi kwa pamoja tumegundua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana na uhitaji mkubwa sana wa damu kwa jamii ya Watanzania ambao wamekuwa ndio wateja wetu wa kila siku. Kwa hiyo kwa umoja wetu wafanyakazi wa Halotel ambao tunafika zaidi ya 1200 tumejitolea kwa nchi nzima kuweza kuchangia damu ikiwa ni sehemu ya sisi kujitolea kwa jamii ya Watanzania. Kwa hivyo zoezi hili la kuchangia damu linafanyika katika mikoa yote nchini, na kwa wafanyakazi wote ambao watakuwa wamekidhi vigezo, basi watakuwa na nafasi ya kuweza kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia Watanzania ambao wanakuwa na mahitaji. Kwa hapa Dar es Salaam makao makuu tunafanya kwa wafanyakazi wetu wote ambao watakuwa tayari, lakini vile vile kwa mikoani, mikoa yote ambapo kuna ofisi zetu za Halotel, zoezi la kuchangia damu linaendelea nchi nzima. Na hii ni sehemu yetu sisi ya kutoa shukurani kwa jamii ya Watanzania ambao wametuunga kwa kipindi cha miaka miwili sasa ya utoaji wa huduma za mawasiliano.
John Mvungi, afisa uhusiano wa taasisi ya tiba na vifaa Moi. Leo tuko hapa kuitikia mwitiko wa wenzetu wa Halotel ambao wametukaribisha kuja kuchukua damu, ikiwa ni maadhimisho ya siku yao ya kufikisha miaka 2 kwa taasisi yao. Sisi kama MOI ni taasisi ambayo tunapokea kwa asilimia kubwa majeruhi ambao wanapatikana katika jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa ya pembezoni. Na tumekuwa tuna mahitaji makubwa sana ya damu. Mahitaji yetu ya damu kwa sasa ni uniti 450 mpaka 500, lakini kwa sasa tunaweza kupata uniti 300 kwa mwezi. Kwa hiyo tunahitaji wadau waweze kujitolea damu ili tuweze kukava hilo gap ambalo tunalo la mahitaji ya damu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa wito kwa taasisi, watu binafsi waje wajitolee damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wengine ambao pengine wanahitaji damu.
Natokea katika idara ya finance hapa Halotel. Nipo katika kitengo cha
Nini kimekusukuma kutoa damu?
Kweli kilichonisukuma kutoa damu ni hiari yangu tu baada ya kuona kwamba kuna watu wanapata sana matatizo, lakini ule muda ambapo wanakuwa wana ule uhitaji wa damu ule tu dalili kunisukuma kutoa damu. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeona hiyo na tukapata wazo la kusema tuweze kuchangia damu, basi nikaamua kujitolea kuchangia damu.
Una wito gani kwa wafanyakazi wa makampuni mengine?
Kitu nachoweza kuwahimiza ni kwamba kwa sisi wafanyakazi unapokuwa ofisini unafanya kazi na mwisho wa siku unapata mshahara nyumbani, hauwezi kujua watu wengine wana matatizo gani huko duniani. Kwa hiyo inapotokea nafasi kama hiyo unaweza kujitolea kitu kama hicho. Basi nadhani watu tungekuwa tunajitolea mara kwa mara, itakuwa ni vizuri zaidi.